Bodi ya kitaifa inayosimamia masuala ya elimu imesema kwamba ina imani na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi. Haya yanajiri kufuatia misururu ya mizozano dhidi ya waziri huyo wa elimu. Vile vile kundi moja la wakaazi wa Meru wamejitokeza na kupongeza jitihada za Kaimenyi katika sekta ya elimu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
The Cabinet Secretary for Education, don't play with fire.
The train has left the station.
Ni waziri ambaye mara nyingi hugonga vichwa vya vyombo vya habari kwa sababu moja au nyingine. Waziri ambaye wizara yake hutathmini viwango vya elimu nchini. Waziri wa elimu Jacob Kaimenyi amejipata njia panda mara nyingi huku akikoseshwa usingizi na vyama vya walimu pamoja na baadhi ya wabunge ambao hivi majuzi wameshinikiza kupitisha mswada utakaoidhinisha kutimuliwa kwake. Kubwa zaidi, wazee wa Njuri Ncheke wamegawanyika kuwili kuhusiana na mustakabali wake. Lakini kwa kuwa msema pweke hakosi, bodi ya kitaifa inayosimamia masuala ya elimu mapema leo kupitia waraka wao kwa vyombo vya habari wamesema wana imani na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi.
I'm stating facts and I'm giving evidence.
Na kwa kile kinachoonekana kama mchezo wa tufe, kundi moja la wazee kutoka Meru wamewataka wazee wa Njuri Ncheke pamoja na wadau husika kwenye sekta ya elimu kushirikiana na waziri Kaimenyi ili kutimiza malengo ya wizara ya elimu.
We condemn, we Kibere Kia Meru, we condemn the summoning of CS Professor Kaimenyi because Professor Kaimenyi has done wrong to nobody. Professor Kaimenyi is doing the usual reforms in the Ministry of Education as per his docket. Professor Kaimenyi has tried to regulate the school fees, and the people whose children are in school abroad are the same people fighting the CS.
Na kwa kuwa wapiganapo mafahali wawili nyasi ndizo ziumiazo, Wakenya wengi wana matumaini makubwa kuwa mvuta ni kuvute hizi hazitadumaza sekta ya elimu. Elvis Kosgei, KTN.